Elimu ya ufugaji nyuki na utunzaji wa mazingira inaendelea kutolewa na miradi ya ufugaji wa nyuki ikiendelea kusogezwa mkoani Njombe na manufaa yake yanaendelea kuelezwa.
Kwanza ukigongwa tu na nyuki mmoja unahisi unachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo wananchi wamehamasika, wameanza kufanya shughuli za ufugaji wa nyuki, kwa kweli hali imebadilika. Uchomaji wa misitu umepungua. Kulima, mtu hawezi kwenda kulima ndani ya misitu kwa sababu kwanza anaogopa kuingia, lakini pia shughuli ya ufugaji wa nyuki inalipa.
Asali Tanzania ni kampuni inayotoa elimu kwa Tanzania juu ya ufugaji wa nyuki na huku upatikanaji wa masoko kwa wananchi ukiwekwa wazi.
Ni jinsi gani ya kumsaidia mkulima, na kumsaidia mkulima ni kuongeza thamani ya mazao anayolima, na tunaamini sisi wafuga nyuki kwamba pembejeo kubwa, pembejeo yenye uhakika wa kuongeza mazao ni nyuki.
Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe anasema kuwa serikali ina wajibu wa kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kuwa jamii inanufaika na kuona manufaa ya ufugaji.
Pia kama serikali tuna jukumu la kushirikiana nanyi kama sekta binafsi kwa kuhakikisha kwamba yale mliyojiwekea kama malengo ya kuwakomboa wananchi.
Wakulima wanaweka imani ya kuendelea kiuchumi kutokana na uendelevu wa mradi, huku ufugaji wa nyuki ukiwa ni endelevu baada ya kuwekeza mizinga na hawahitaji kuwa na mtaji mwingine.
Nasi tutatunufaisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni mradi ambao ni mwendelevu, sio kama miradi mingine. Huwezi ukapata shida kwamba labda umekosa mtaji. Kwa hiyo unaendelea kuvuna baada ya miezi 6 unaendelea kuvuna.
Utaikuta fursa ambayo haina kutumia gharama yoyote, ni kuweka tu mzinga tu, wewe siku zote ni kwenda kulinda wala tofauti na miradi ambayo tunayo ambayo tunaitumia kilimo. Kilimo unatumia gharama nyingi.
Wataalamu wanasema kuwa palipo na nyuki mazingira yamehifadhiwa, na kama nyuki watatoweka duniani ndani ya miaka michache, kuna uwezekano wa binadamu nao kutoweka kutokana na nyuki kuwa na kazi nyingi ambazo binadamu hunufaika nazo bila kujua. Frairi Abu, Star TV, Njombe.